Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani.
Tangu zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani.
Tangu zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani.
Tangu zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Ukitoa ahadi
Tangu zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani.
Tangu zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe, wewe.
Wewe ni Mungu. Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Baba wa mababa.
Haubadiliki.
Bwana wa mabwana.
Wewe ni Mungu.
Alfa na Omega.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Alfa.
Wewe ni Mungu.
Tena Omega.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wololo.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni mfalme.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani.
Tangu zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani zote.
Zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Tangu zamani zote.
Zamani.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Hai. Ongeza makofi ya juu kwa Yesu. Hai. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Kwa yote umetenda kwetu haubadiliki. Kwa mema mengi umefanya kwetu wewe ni Mungu wetu Haubadiliki.
Wewe ni Mungu. Haubadiliki.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu.
Tena mwaminifu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu Mfalme wa wafalme.
Wewe ni Mungu. Haubadiliki.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu.
Bwana wa mabwana.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Tunakiri kwa vinywa vyetu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Mungu wa miungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Alfa na Omega.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Bwana wa mabwana.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Mungu wa miungu.
Haubadiliki.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Zamani zote, alalila,
Haubadiliki.
tangu zamani zote, wewe haubadiliki, tangu zamani zote, tunakiri kwa vinywa vyetu, uliyotenda kwetu ni makubwa, haubadiliki, ahadi zako za kweli tangu zamani, tangu zamani Baba, Ai,
Zamani haubadiliki. Zamani haubadiliki. Zamani haubadiliki. Zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki.
cheza kwa Yesu namna hii. Je, je, je. Ai. Hey. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Je. Alafu tucheze namna hii. 1, 2, 3, 4. Wewe ni Mungu,
Ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki.
Tangu zamani zote haubadiliki, tangu zamani zote haubadiliki.
Zamani haubadiliki. Zamani haubadiliki.
Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, tangu zamani, tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
tangu zamani
Tangu zamani Haubadiliki.
haubadiliki. Sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, tangu zamani,
Tangu zamani haubadiliki.
wewe haubadiliki, tangu zamani
Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
haubadiliki. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
tunakiri kwa vinywa vyetu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
haubadiliki. Tangu zamani
Tangu zamani haubadiliki.
tunalijua hilo, tangu zamani tunalijua hilo, tangu zamani, Ah, na, na, na.
Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki.
Tangu zamani tunalijua hilo.
Tangu zamani Haubadiliki.
Sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakufurahia Baba, wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki.
mwaminifu kwetu, wewe ni Mungu, ahadi zako za kweli tangu zamani
Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani
Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki.
haubadiliki. Ongeza makofi ya Yesu. Ai. Chi. Ongeza makofi ya juu kwa Yesu. Chi. Chi, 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 chi. Nani kama wewe Bwana?
Zako ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu kama zako ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe Bwana wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, mwenye nguvu kama zako ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mponyaji kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu kama zako ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu na uweza kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwaminifu mwenye kujibu ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Wapi vigelegele kwa Yesu? Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana wangu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, mwenye nguvu na uweza kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, mwenye nguvu kama zako Baba yangu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Amen, amen. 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 Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen. Amen. Sema amen, amen. Amen.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Sema amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, mwenye nguvu kama zako ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Oh, mwenye uweza wa kujibu ni nani?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe Bwana wa
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Mwaminifu, pokea sifa, pokea, pokea,
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 Pokea sifa,
Pokea sifa. Pokea sifa.
Pokea sifa.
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 Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Ongeza makofi ya juu kwa Yesu. Ai. Ai. Oh, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa.
Oh, eh Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa.
Oh, eh Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa.
Baba,
Pokea sifa.
Baba,
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Pokea sifa.
Sifa.
Pokea sifa.
Unaweza kuongeza makofi mengi kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
Unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Kila mtu mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Kila mtu mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie na kushukuru, mwambie na kutukuza kwa ajili ya asubuhi ya leo. Kila mtu mshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa uaminifu wako, jina lako na litukuzwe, kwa kuwa ni mwema. Utukufu na heshima, nguvu na mamlaka ni vyako, e Bwana. Asante kutuleta pamoja, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Jina lako Mungu, wewe ni Baba, unastahili kuinuliwa asubuhi ya leo. Umetupa kibali watoto wako Mungu kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba rehema, utusamee watoto wako. Tuko mahali hapa tunakuhitaji Mungu, tunahitaji neema yako na uwepo wako na nguvu zako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba na tunakuamini kwamba Mungu hutatuacha, bali Mungu utakuwa pamoja nasi saa hii na saa ijayo, tukauone utukufu wako, tukazione na nguvu zako, tukaone na wema wako, tukaone na matendo yako makuu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kututoa uweponi mwa Bwana tunazikataa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaita damu yako ya pekee, tunaita damu yako ya milele, tunaita damu yako yenye mamlaka ikatawale mahali hapa, tukaone uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba na tunakuamini kwa kuwa ni mwema. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi, ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amen. Naomba tukae watoto wa Mungu. Tuna somo linalosema, naomba tukae, naomba tukae watoto wa Mungu, tukae kwa dakika chache tujifunze, kisha tusimame hapo baadaye ili tuendelee na neno. Kitabu cha Ufunuo, kichwa ni kile kile, nini cha kufanya unapopita katika nyakati ngumu. Nini cha kufanya unapopita katika nyakati ngumu? Twende kwa haraka haraka kidogo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10 na mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Angalia mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Nilizungumza mambo mawili kwenye ili andiko ya kwamba tuna mshtaki. Mshtaki wetu huyo anaitwa Ibilisi na Shetani. Mshtaki huyu anaitwa Ibilisi na Shetani. Lakini mshtaki huyu, lugha nyingine nilisema anajenga hoja. Twende kwenye utangulizi. Utangulizi tulisema namba 1, amua kuamua kumweka adui mbali. Na nilisema utangulizi ya kwamba unafika mahali unaishi aina ya maisha ambayo adui hata akikutafuta hapate nafasi. Aina ya maisha tu unayoyaishi yanakupa mwelekeo, yanakupa mwelekeo, kwa maana ya Mungu anahusika na maisha yako yote. Sema amina, watoto wa Bwana. Lakini tukaangalia lile andiko la Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Tukaangalia ile maana ya muwe na kiasi. Twende kwa haraka haraka. Muwe na kiasi. Ya kwanza tulisema ni kuamua kuishi maisha ya ushuhuda nyakati zote. Ya pili nikasema kuwa macho. Pale kwenye kuwa macho B, andika kwa haraka haraka Mithali sura ya 4:23. Mithali sura ya 4:23. Linda sana moyo wako. Pale kuna neno linda. Huyu ni mlinzi. Linda sana moyo wako kuliko chochote kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Neno linda kwa tafsiri nyingine ni mlinzi. Hauwezi kulinda kama wewe sio mlinzi. Maana yake nini? Wewe ni mlinzi, lazima ukeshe. Sema amen, watoto wa Bwana. Angalia Isaya 62:6. Isaya 62:6. Isaya 62:6 anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Pale kwenye Yerusalemu weka jina lako. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. E Yerusalemu, weka jina lako. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya. Huyu ni mlinzi. Sema amen. Huyu ni nani wapendwa? Ni mlinzi. Mlinzi ni wewe mwenyewe. Linda moyo wako, linda maisha yako, kesha. Uwe na kiasi na kukesha. Maana yake nini? Usipokesha utaliwa na adui. Adui anaitwa nani? Kama simba au ngurumaye. Sema amen, watoto wa Bwana. Twende jambo C. Andika jambo C. Andika jambo C. Amua kuwa makini wakati wote. Amua kuwa makini wakati wote. Nitakupa andiko. Twende tu kwa haraka haraka kidogo, tukomboe muda, tusimame, pata hata dakika 7 za kuomba hapo baadaye. Amua kuwa makini wakati wote ili adui asipate nafasi ya kukushambulia. Uwe makini. Lile neno kuwa macho linafanana na neno kuwa makini. Kuwa makini nyakati zote. Angalia Waefeso sura ya 5 15 hadi 16. Waefeso sura ya 5 16, 15 hadi 16. Ule mstari wa 15 unasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Lile neno angalieni ni kuwa makini. Maana yake unapewa tahadhari. Sasa ukikosa tahadhari utapoteza umakini. Angalieni, kuwa makini. Kwa nini? Hapo mbele kuna kinachokusubiria. Hata ukiendesha gari barabarani, ukikuta mahali taa ni nyekundu, hauruhusiwi kupita. Na kuna zile njano pia. Zile njano zinakuambia kuna badiliko, yani uwe mwangalifu ama usipite. Sema amina, watoto wa Bwana. Ukitembea barabarani ukakuta mahali kuna hata kama uoni gari, lakini ukaona vichaka vichaka, yani wamekata majani wameweka, wamekata majani wameweka, alafu ukakuta na kile kibao chekundu kimewekwa.
Chenye pembe tatu kimesimamishwa. Hiyo ni tahadhari. Maana yake uwe mwangalifu, uwe makini. Hapo mbele kama hakuna gari iliyoharibika, kuna ajali. Hapo mbele inawezekana kuna kitu ambacho ukienda kasi utapata matatizo. Sema amina, watoto wa Bwana. Uwe mwangalifu, uwe makini. Sema amen. Sijasikia amina za watu. Sema amen. Jambo D, andika kwa haraka haraka. Jambo D, kuamua kutotembea na bidhaa za shetani. Kuamua kutotembea na bidhaa za shetani. Ili umweke adui mbali na wewe, amua kuto kutembea na bidhaa za shetani. Na hii inaweza ikawa na sehemu ya dhambi pia, kwa maana amua kuachana na vitu vya dhambi, hasira, makwazo, majeraha, kumbukumbu mbaya, yani mambo tu yale ambayo yanahusiana na shetani. Mbona yapo? Hata ukienda kwa Galatia pale 5, sura ya 5 wa Galatia mstari wa 19, anaeleza pale kuna bidhaa za kutosha ziko pale, unatofautishwa. Wa Galatia, Paulo anatutofautishia bidhaa za shetani na bidhaa za Mungu. Yale matendo ya mwili ni bidhaa za shetani, yale matunda ya Roho ni bidhaa za Mungu. Kwa hiyo amua kuweka bidhaa za shetani mbali, usitembee nazo. Na hapa nizungumze kitu kidogo. Unajua sisi tuna kitu kama kimazoea fulani. Kwa mfano, si Wakristo wote wanaweza wakaombea nguo wakaenda wakaiombea, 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 wakaiombea siku 3, wakaiombea siku 4, wakaiombea siku 5, alafu anasikia amani ya kuivaa, anavaa. Asilimia watu wengi tunanunua tu tunavaa, unanunua tu unavaa, utashambuliwa. Nakumbuka siku moja, si kama nilikushuhudia hapa, lakini nilikutana na dada mmoja alikuwa na changamoto ya kufukuzwa kazi. Na yule dada alifukuzwa ndani ya miezi kama 6, hayupo kazini. Ananiambia, mtumishi, nimefukuzwa. Na alikuwa eneo la makao makuu ya moja ya benki moja. Sasa wakati tunaomba ndio tukafunuliwa kwamba kuna nguo. Hiyo nguo, nguo. Tukamwambia kuna nguo. Na hiyo nguo inaonekana kama zawadi. Akasema ndio. Akakumbuka. Akasema nililetewa suti na rafiki yangu wakati ametoka kwenda Marekani. Alipokuja akaja na suti. Na alipovaa ile suti tu, anakumbuka alipoivaa tu ile suti kwenda benki, amerudi nyumbani wiki ile ile akaandikiwa barua ya kupumzishwa pasipo sababu, pasipo likizo. Unaombwa upumzike kwanza kwa muda. Barua papo, akakaa, hakuitwa. Mwezi wa 6 tunakumbushwa nguo. Nguo ile inatafutwa, ashahama. Kwa nafikiri ilikuwa Mbeya yule dada, ashahama yuko Mbeya. Anaambiwa, napigiwa simu, wana kuna nguo. Iko wapi? Iko da. Akarudi da, akachukua ile nguo, kafanyiwa maombi, kachomwa. Ilipochomwa tu siku ile ile akapigiwa simu jioni, akaambiwa mbona hauji kazini? Manake kilichokuwa kimezuia kazi yake ni ile suti. Ilipochomwa tu akaitwa kazini. Mungu atuondolee bidhaa za adui katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Mungu atuondolee bidhaa za shetani katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Twende jambo hii, jambo hii, jambo hii, jambo hii kwenye utangulizi, ili tumweke adui mbali. Amua kuongozwa na Mungu. Andika kwa haraka haraka. Amua kuongozwa na Mungu. Amua kuongozwa na Mungu. Amua kuongozwa na Mungu. Angalia Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Amua kuongozwa na Mungu. Angalia anasema hivi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Amua kuongozwa na Mungu. Mungu yuko tayari kutuongoza. Angalia ile Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Unahitaji kuongozwa na Mungu ili usiingie kwenye majaribu.
ili usiingie kwenye vita. Sio lazima kuingia kwenye nyakati ngumu, ila nyakati ngumu nyingi tunaingia kwa sababu wengi tunajiongoza, na kuna mahali hata Mungu akikwambia usiende, wakati mwingine tunalazimisha, na Mungu naye anaona huyu nimemwambia mara ya kwanza asiende, nimemwambia mara ya pili asiende, ameng'ang'ania, acha aende. Anakuacha Mungu, unaenda, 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 unafika mahali unaingia, ndio unakumbuka, mbona nilisikia kama nisije huku. Wakati unasema mbona nilisikia nisije huku, tayari ushaingia kwenye mtego wa adui, ushaingia kwenye kesi. Vikao vinaanza vya kesi. Lakini Mungu alikueleza kabisa kwamba usiende. Mungu alikwambia kabisa usifanye hii biashara, hata kama mwingine anapata faida kwa hiyo biashara, wewe acha, sio ya kwako. Nimeona watu wanaenda China na mimi ngoja niende China. Uende China, Mungu inawezekana hataki. Hata kama unaenda China, inawezekana sio kwa ajili ya biashara hiyo. Kwa wengine tunafanya kwa mazoea, kwa sababu tu umeona unataka ufanye. No, Mungu akikuongoza hata kuingiza kwenye hasara. Tunaingia kwenye hasara ni kwa sababu hatujaongozwa na nani wapendwa? Na Mungu. Angalia ile Isaya 48, Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48:17. Kuna neno pale Kristo anasema hivi, Bwana mkombozi wako atakufundisha ili upate nini? Faida. Ndiye anayekufundisha ili upate faida. Ukiona mahali kuna hasara, Mungu hayupo. Ukiona mahali hakuna matokeo, Mungu hayupo. Siku zote utakapoona hasara, Mungu hayupo. Lakini tukiongozwa na Mungu, faida ipo. Katafute, nafikiri ni Mwanzo sura ya 34. Andika pale ukasome. Mwanzo sura ya 34, wewe utaenda kusoma. Mwanzo sura ya 34, wewe utaenda kusoma. Kasome habari za Yakobo wakati anaelekea kule kwa mzee Labani. Ukianzia 28 pale, 29 kuendelea pale, kasome ile habari ya Yakobo. No, ya Yakobo ndio Mwanzo sura 28 pale na kuendelea. Anzia sura 28 pale, sababu ndipo alipochukua ile, kasome tu ile habari ya Yakobo wakati anachukua uzaliwa wa kwanza wa Esau, halafu akatoroka. Maandiko anasema alipofika kule mbele ya safari, kuna mahali akachukua jiwe akaweka akalaza kichwa chake. Unisikilize sasa, wewe utaenda kufanya homework ya kutafuta hilo andiko. Nisikilize mimi. Alipoweka jiwe, maandiko yanasema hivi, wakati amelala akaona mbingu zimefunguka, halafu akaona malaika wanashuka na kufanyaje na kupanda. Alipoinuka akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Mahali hapa ni lango la nani? La Mungu. Nisikilize. Akachukua mafuta akamwaga kwenye ile jiwe. Halafu alipomwaga kwenye ile jiwe akatamka maneno, akasema, Mungu, ikiwa utaniongoza niendako na nikapata faida na nikafanikiwa na nikapata ninachokihitaji, nitarudi mahali hapa nikutolee sadaka ya shukrani. Maandiko anasema akaenda akafika kwa mzee Labani akaajiriwa. Wakapatana mifugo ya aina fulani ya mwajiri, mifugo ya michirizi michirizi ya Yakobo ambaye ni mchungi. Angalia Mungu alichokifanya. Akatengeneza maono aliyopewa na Mungu kwa sababu alikuwa na Mungu. Maandiko anasema hivi, wakazaliwa mifugo mingi sana ya pundamilia ambao ndio wa mchungi, wakawa wengi, akafanikiwa yule ndugu. Sema amina, watoto wa Bwana. Ilifika mahali mali ya mchungi ni nyingi kuliko ya bosi. Mungu tu akuongoze katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina, watoto wa Bwana. Mungu akuongoze. Kumbe unaweza ukaongozwa. Yaani mfanyakazi akamkopesha bosi. Sema amina, watoto wa Bwana. Kabisa inawezekana. Mfanyakazi ana mifugo mingi kuliko ya bosi. Angalia, watoto wanamlalamikia mpaka baba yao, wanamwambia huyu kiumbe mfukuze, kwa sababu tunaona kama mali yote itakuwa ya kwake. Ana mali nyingi. Wakaanza kumchukia, akaanza kuondoka. Sasa unisikilize, wakati anaondoka Yakobo, maandiko anasema Labani akajua ya kwamba ameondoka, kwa sababu ameondoka kimya kimya, akakasirika. Alipokasirika maana yake nini? Amfuate, akampige, akammalize, akamuue, amnyang'anye kila alichonacho, arudi nacho. Maandiko anasema Mungu akamtokea Labani akamwambia, ukimgusa Yakobo na kugusa. Mpigie tu Yesu makofi kanisa la Bwana. Mpigie tena Yesu makofi, makofi watu wa Bwana. Ukimgusa Yakobo na kugusa. Angalia alipofika kwa Yakobo, anamwambia hivi, umechukua miungu yangu, lakini una bahati kwa sababu Mungu wako amenitokea. Mungu akuongoze katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi watoto wa Mungu. Pigie tena Yesu makofi kanisa la Bwana. Jambo la pili kwenye utangulizi. Andika hilo la pili tu, usimame tuombe. Jambo la pili. Andika hivi, tulikuwa kwenye jambo la kwanza la kumweka shetani mbali. Huu ni utangulizi. Jambo la pili kwenye utangulizi, jambo la kwanza ni ulikuwa na A na B mpaka hiyo ya mwisho ulioandika. Jambo la pili andika hivi, jizoeze kushughulika na ishara za mashambulizi. Jizoeze kushughulika na ishara za mashambulizi. Jizoeze kushughulika na ishara za mashambulizi. Nilizungumza vitu vingi hapo, hata kuongozwa na Mungu, kwamba Mungu anaweza akakusemesha, lakini kuna ishara, aina ya ishara. Andika kwa haraka haraka, aina ya ishara. Kwenye hii kujizoeza kushughulika na ishara za mashambulizi, angalia kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Kile kipengele cha mwisho pale chini anasema hivi, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sasa unakuwaje na Yesu anayeshughulika na kazi za Ibilisi halafu unaingia kwenye kila kazi za Ibilisi? Sio kweli. Ukiona unaingia kila mahali, maana yake kuna ishara hujashughulika nazo. Hapa kuna kitu nimekiandika hivi kwamba unaharibu mazingira ya adui ya kukukamata. Sema amina watoto wa Bwana. Kuna mazingira ukiyavuruga, hata ukifika kwenye hilo eneo adui hawezi kukukamata. Sema amen watoto wa Bwana. Angalia aina ya kwanza ya ishara. Aina ya kwanza ya ishara A, andika A. Aina ya kwanza ya ishara ni ndoto. Ndoto unazoziota. Ndoto ni ishara inayokuambia kwamba hapo mbele yumkini kuna ajali, hapo mbele yumkini kuna ugonjwa, hapo mbele yumkini kuna mgogoro. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 ule mstari wa 14 hadi 15. Ayubu sura ya 33 14 hadi 15 anasema hivi, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara mbili. Najua umejifunza sana habari za ndoto. Ajapokuwa mtu hajali, angalia mstari wa 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Sasa angalia, Mungu hunena na watu mara ya kwanza, Mungu hunena na watu mara ya pili. Maana yake nini? Mungu anaongea na wewe mara ya kwanza, ishara ya kwanza. Anaongea nawe mara ya pili, ishara ya pili. Ukileta mchezo anaongea nawe mara ya tatu. Ndio maana kuna watu wanaota ndoto moja mara tatu, na wengi tunapuuzia. Wengi tushapita kwenye mafundisho tunayajua, lakini tuliwahi kujiuliza hii ndoto mara tatu inaongea nini? Na mtu ashughuliki nayo, anaamka usiku. Uliwahi kujiuliza? Kuna watu wengi sana, Wakristo wengi, hata kuandika ndoto tunazoota hatuziandiki, tunaona za kawaida, tunaona za kawaida, na ukiamka asubuhi umeisahau. Likija kutokea la kutokea ndio unaikumbuka ile ndoto. Niliotaga ndoto kama hii. Mtu ashakufa yuko kwenye jeneza, unaenda kuzika, lakini ulionyeshwa ajali kama ile, ni ishara. Sasa angalia aina ya ndoto unazoweza kuota. Andika kwa haraka haraka. Unaweza ukaota hivi, unapigana vita. Unaweza ukaota unapigana vita. Andika kwa haraka haraka, unapigana vita. Hiyo ni ishara ya kwamba jiandae, hapo mbele kuna vita, pambana, chukua damu ya Yesu, chukua jina la Yesu, haribu. Lakini unaweza ukaota kitu kingine hiki hapa, andika kwa haraka haraka. Ukaota unaingia au unaingizwa kwenye jeneza, maana yake kuna roho ya mauti. Ukiota unaingizwa kwenye jeneza, maana yake kuna roho ya mauti. Haribu hiyo kazi ya adui. Hakuna Mungu anayekuletea mauti wakati wako wa kufa hujafika.
Wakati wako wa kufa ukifika, Mungu anakueleza tu, anakuambia mwanangu, nimekuja, nataka tuondoke. Kwa ukiota jeneza, ukiota makaburi, ukiota maziko, hiyo ni ishara. Haribu basi. Unasubiri mpaka ukaingie ndio ukemee? Hapana. Hatusubiri tuombe kwenye matukio. No. Angalia, unaweza ukaota kitu kingine, ukaota unapata ajali. Andika kwa haraka haraka. Ukaota unapata ajali, maana yake roho ya ajali si uvunje basi. Yesu alidhihirishwa ili asivunje kazi za ibilisi. Si uchukue hilo andiko uvunje basi. Unapata ajali. Angalia kitu kingine, unaweza ukaota unachanganikiwa. Na wakati mwingi wa roho ya kuchanganikiwa, unajua unaotaje? Unaota unavua nguo. Hata kuvua nguo tu unajisaidia mbele za watu, haja ndogo kubwa, vyovyote. Kuna watu wameota hizo ndoto. Unaota kabisa mtu amevua nguo. Unaota kabisa unajisaidia haja ndogo mbele za watu. Sio roho, sio akili ya kawaida. Haiwezi ikakutuma kwamba uvue nguo mbele za no. Lakini kwenye hilo ya kuchanganikiwa unaweza ukaota unakula vitu visivyostahili. Sema amen watoto wa Bwana. Unakula vitu vichafu vichafu. Hii ni roho ya kuchanganikiwa. Si upige, unaweza usichanganikiwe, lakini unaweza ukakutana na jambo hapo mbele likakuingizia msongo wa mawazo. Ndio unasikiaga maroho ya pressure yanaingilia huko na mtu anapoteza kumbukumbu. Kwa nini usivunje hizo kazi za ibilisi? Andika kwa haraka haraka ishara nyingine, tuachane na ndoto. Ishara nyingine, kukosa amani. B. Andika B. Ya kwanza tumesema ndoto. Ishara ya pili ya kushughulika nayo ni kukosa amani. Unataka kwenda mahali unakosa amani. Unataka kufanya jambo fulani unakosa amani. Angalia anachozungumza kwenye Kolosai 3:15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maana yake nini? Amani inaamua. Inaweza ikakwambia fanya usifanye. Inaweza ikakwambia kuna ajali, kuna amani. Inaweza ikakwambia usilale usiku huu, kesha. Kuna mtoto wako yuko nchi fulani, yuko mkoa fulani, muombe usilale. Kwa nini? Ukilala atapata matatizo. Amani ni ishara. Ikipotea amani, kuna sababu ya amani kupotea. Amani haipoteagi tu. Hata Kristo amesema amani yangu ni wapayo, sio kama ulimwengu unavyowapa. Maana yake amani ya Kristo iondoke. Ikiondoka ni ishara. Sema amina watoto wa Bwana. Sema amina kanisa la Bwana. Kuna maandiko mengi mengi hapo sitakupa. Andika jambo lingine ni mawazo yako. Mawazo yako. Unaweza ukasikia kitu kama mawazo, kitu kama kinakunongoneza. Hakuna sauti, lakini unaona wazo. Mungu ana mawazo. Mawazo yangu si mawazo yenu. Mungu ana mawazo. Kama Mungu ana mawazo, anajua na sisi tuna mawazo. Kwa hiyo Mungu anaweza akaleta wazo la kawaida kabisa. Unatembea barabarani, alafu kasikia kama kuna kitu kinakusemesha. Watu wengi hawaombagi. Mimi hata niko kwenye daladala, kuna saa nasikia kama kitu kina, kama mawazo fulani. Hii gari inavyotembea, mbona kama kuna ajali huko mbele. Unachukua damu Yesu unaitanguliza. Unachukua damu Yesu unaitanguliza kwenye barabara. Unaomba. Sio lazima mpaka usikie. No, kuna ishara Mungu anakupa. Anakuambia mwanangu, shughulika, vunja. Hapo mbele kuna kitu kinakusubiria. Pambana. Mungu akupe kupambana katika jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Simama juu, simama juu mtoto wa Mungu, simama juu. Simama juu, simama juu. Simama juu. Simama juu. Chukua sadaka yako, simama juu. Jizoeze kushughulika na ishara. Sio lazima tuingie kwenye mavitu mengine. Shika sadaka yako, inua mikono yako juu. Nataka tu hapo uombe dakika chache kwamba Mungu, kama kuna kitu chochote kilichoko mbele yangu kinachotaka kuniingiza kwenye nyakati ngumu, ninakipangua. Sema amina kama umenisikia mtoto wa Mungu. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, ninaomba rehema. Kwa sauti yako sema Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yangu. Inawezekana kuna mahali ulitaka kuniongoza nikakataa, nikaingia kwenye majaribu, nikaingia kwenye mateso pasipo mimi kujua. Ninaomba rehema, ninaomba toba. Kumbe ningekupa nafasi, kumbe ningekupa nafasi ukaniongoza Baba, nisingeingia kwenye haya mateso, nisingeingia kwenye haya majaribu. Sema Bwana Yesu, ninakataa kila roho yoyote ya mauti, ya magonjwa, ya bidhaa za adui, bidhaa yoyote inayotembea na mimi, ajali yoyote iliyotengenezwa, kiashiria chochote cha habari mbaya, cha matokeo mabaya. Sema kila bidhaa, sema kila bidhaa, sema kila bidhaa ya adui aliyoiweka kwenye maisha yangu.
Naiharibu, naipiga, naivuruga. Piga, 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 choma bidhaa zote, choma bidhaa zote, choma bidhaa zote, choma kwa imani, choma, choma tena, choma tena, choma tena, choma bidhaa zote. Kamata bidhaa yoyote adui aliyoiweka kwenye nguo, aliyoiweka kwenye tumbo, aliyoiweka kwenye mwili wako. Inawezekana kuna chale, choma, futa kwa damu ya Yesu, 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 futa kwa damu ya Yesu. Kila bidhaa ifute, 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 ifute. Chochote cha adui jitenganishe nacho, chochote cha adui jitenganishe nacho, chochote cha adui jitenganishe nacho, chochote cha adui jitenganishe nacho. Ondoa cha adui kwa watoto wako, ondoa cha adui ofisini kwako, ondoa cha adui kwenye ardhi yako, mpaka pale nyumbani unapoishi. Inawezekana kuna cha adui, ondoa tena, ondoa tena, ondoa tena, ondoa tena. Chochote cha adui kiondoe. Pangua roho za ajali, pangua roho za magonjwa, pangua roho za hasara, pangua roho za mauti. Vunja roho za mauti, vunja roho za mauti, vunja roho za mauti, vunja roho za mauti, vunja roho za mauti. Ondoa roho za mauti, ondoa roho za mauti, ondoa roho za mauti. Pangua hizo roho za mauti, pangua hizo roho za mauti. Ondoa kwa damu ya Yesu, ondoa kwa damu ya Yesu. Roho zozote zilizotengenezwa kwenye maisha yako ziondoe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote adui alichokitengeneza kiondoe kwa jina la Yesu, kiondoe kwa jina la Yesu, kiondoe kwa jina la Yesu. Alama yoyote iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa ndoto, ndoto yoyote inayotoka kuzimu, ndoto yoyote iliyotengeneza matatizo kwenye uzao wako, pangua kwa damu ya Yesu, pangua kwa damu ya Yesu, pangua kwa damu ya Yesu. Roho ya mateso, roho ya magandamizo, roho ya kupoteza ndoa, roho ya kupoteza uchumba, roho ya kupoteza afya, roho ya kupoteza uchumi, pangua kwa damu ya Yesu aliye hai. Pangua hiyo roho, pangua tena, pangua hiyo roho, pangua tena, pangua hiyo roho, pangua tena, pangua hiyo roho, pangua tena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ita damu ya Yesu, futa kila alama, futa kila ishara, futa kila alama. Alama ya mateso potea kwa jina la Yesu. Alama ya mateso potea kwa jina la Yesu. Alama ya ukaidi, alama ya kiburi, kujiongoza mwenyewe, potea, ondoa kwa damu ya Yesu. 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 Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, ninakiri kwenye madhabahu, natangaza amani, natangaza ushindi, natangaza Roho Mtakatifu kutembea na mimi kila ninapopita, nizione baraka zako na uwepo wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Tuinue mikono juu, inua mikono juu, tupokee baraka za Mungu, watoto wa Mungu tunaomtumikia Mungu na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu ingiapo na utokapo. Akubariki Mungu tangu sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Tupigie Yesu makofi mengi mengi. Basi tunaomba wazee wa kanisa mtuwekee chombo hapo tutoe, tuwahi kesho kuja hivi hivi, watoto wa Mungu, alika na watu wengine. Kesho tutatenga muda hapa tupate muda mzuri wa kuomba pia. Si tu tujifunze, lakini pia tutaomba kesho. Tutatenga muda hapa, tutaombea hapa madhabahuni siku ya kesho. Karibu tutoe sadaka, nenda kazini, ubarikiwe na Mungu na Mungu akutangulie, mtoto wa Mungu. Amen. Karibu praise.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata